Lengo la ziara hii au mkutano huu wa leo ni sehemu ya mkakati mkubwa ambao tumeupanga kwa pamoja na TCCIA Taifa. Lengo lake ni kwamba kwanza, mnatambua kuna maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais na safu ya viongozi wakuu wa serikali ili tukae na wafanyabiashara, tueleweshane mambo kadhaa, tuzungumze ili tuweze kukusanya kodi katika mazingira ya kirafiki, mazingira ya kuelewana, ili kodi ilipe kwa hiari. Katika zoezi hili tunategemea kutembelea mikoa 19. Jana wenzetu walikuwepo kule Arusha, leo tupo hapa Mbeya, lakini tuendelee na mikoa mingine kadri inavyoendelea. Dar es Salaam tuko tarehe 2 mwezi Juni, tuendelee na mikoa mingine. Lengo la kukutana na wafanyabiashara kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba tunazungumza mambo yetu. Tunazungumza mambo yetu kwa maana ya kwamba jambo linatuweka pamoja sisi kama mamlaka ya kukusanya mapato, lakini tunashirikiana na wafanyabiashara ambao nyinyi ndio injini ya maendeleo ya taifa hili, kwa maana ya kwamba mnapofanya biashara mapato mnayopata mchangie kidogo serikali, lakini kwa utaratibu ambao mnatuwezesha nyinyi mpate na serikali ifanyeje na yenyewe ipate. Lakini hilo lifanyike kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, lakini kwa majadiliano na mazungumzo ambayo yatuwezesha tuende vizuri. Natambua kumekuwa na changamoto mbalimbali, na ndio maana pale nimesema tumetoka mbali. Nakumbuka mikutano ya awali miaka ya nyuma huko nilipokaa hapa ilikuwa na joto kweli kweli. Kadri miaka inavyokwenda naona mazungumzo yanakuwa. Yote tumeyafanya kwa nia njema kuweka mazingira bora ya ukusanyaji wa mapato bila kusumbuka. Hatutaki uache biashara yako uje TRA kila wakati, uchukue masaa mawili matatu, muda wako unauhitaji unaweza kufanya biashara zako. Kwa hiyo kuna hayo pia mtayasikia. Lakini kuna masuala muhimu kwa maana ya kwamba aina mbalimbali za kodi na tarehe za kulipa kodi hizo mtakumbushwa hapa leo ili muweze kulipa kodi zenu kwa wakati. Maanake chanzo kingine cha matatizo na kuleta mivutano katika ulipaji wa kodi ni kutozingatia zile tarehe za kulipa kodi. Lakini tunatambua kuna wakati mwingine tunapowahudumieni inawezekana tunawakwaza kwa namna moja au nyingine, inawezekana watumishi wenzetu kuna kitu hawajawatendea sawa sawa. Pia tutawaelezeni namna ya kufikisha malalamiko yenu, namna ya kufikisha dukuduku zenu. Hatutaki ukae unasononeka au unanungunika wakati sisi tupo. Meneja wetu wa mkoa yupo, watumishi wengine wapo, kwenye wilaya zetu mameneja wa wilaya wapo. Tunataka tuwaelezee njia ya kutufikia kirahisi kabisa, ili msipate wakati mgumu mnakaa huko pembeni au tunaibukia kwa viongozi wengine huko wakati sisi tupo, au anakuja kiongozi wa kitaifa yatokee mabango ya TRA. Sisi tupo. Tunataka haya tuweze kuyazungumza leo, tuweze kuyatatua. Lakini katika mazungumzo haya tunatambua kwamba baadhi ya changamoto zinaweza kuanguka katika maeneo matatu. Kuna ya kiutendaji ambayo inatuhusu sisi moja kwa moja, kuna ya kisheria ambayo inahusu Bunge, kuna mengine ya kisera ambayo inahitaji kwenda kufanyiwa kazi maeneo mengine. Kwa hiyo yote tutayazungumza hapa kwa lengo la kuelewana. Lakini kuna jambo moja lingine la kufarijika. Wengi wenu au baadhi yenu mmesikia, nadhani kuna wengine ambao walikuwa na changamoto za madeni ambayo kwa namna moja au nyingine akaunti zao zilikuwa zimeshikiliwa kwa ajili ya madeni. Nadhani mmeona taarifa tangu iliyopita, akaunti hizo tumezifungulia. Lengo uje tuzungumze juu ya lile deni lako, tuweke makubaliano namna ya kulipa yale madeni. Lakini itambulike kwamba makubaliano tukiyaweka, inabidi kuheshimu yale makubaliano. Usipoyatekeleza, kamishna mkuu anakuwa hana namna, analazimika kutumia ile sheria tena kupata pesa kutoka kwenye akaunti. Sasa hatutaki tufike huko. Lengo letu tunataka tuende sawa sawa ili ulipe kodi yako, biashara iendelee, sisi tupate na wewe upate.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.